Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini kumshukuru Mheshimiwa Rais sana sana sana, Mama Samia Suluhu, kwa kuendelea kuniamini kwenye kazi tena ya nafasi niliyokuwa nayo ya ukurugenzi. Sio jambo dogo kwangu mimi, na imani kwamba mimi sio bora sana kuzidi watu wengine wowote, na imani pia kwamba kuwako watu wengi wenye akili nyingi na maarifa mengi kuliko mie, lakini imempendeza Mheshimiwa Rais kuona mimi naweza nikaendelea kumsaidia kazi kwa nafasi hii ya ukurugenzi katika halmashauri ya wilaya ya Bahi. Ombi langu kwenu watumishi, nafahamu tunafahamiana, tutoe ushirikiano kwa mkurugenzi aliyekuja. Tufanye kazi kwa nguvu. Kama kuna mahala tulilegea kipindi cha Masasi, sasa tuinuke kwa uimara zaidi. Tumeelewana? Chamwino ni ya wananchi. Chamwino sio ya Masasi. Chamwino sio ya majina mpaka nimeanza kusahau. Chamwino sio ya Dr. Kesi. Chamwino sio ya Yusta. Chamwino sio ya Dada Rehema. Chamwino ni ya wananchi. Tunahitaji mabadiliko ya Chamwino. Mimi mkurugenzi ni kuahidi tu, pale Bahi sio mbali. Ushirikiano wote utakaohitaji niko tayari kuutoa. Chamwino kwa ufupi mimi imenilea. Sikuwahi kuwa mkurugenzi before. Kazi yangu ya kwanza ukurugenzi nimekuja kuipata hapa, nimepewa dhamana hii hapa Chamwino. Kabla nilikuwa wizarani huko TAMISEMI. Ni mahali ambapo pia palinifanya kwa mara ya kwanza, kwa sababu sikuwa naifahamu kazi hii. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo maana yake ndani ya learning hii katika kipindi hiki cha mwanzo cha miaka mitano kulikuwa na kipindi cha kujifunza, cha kuendelea kuweka sawa, kwenda nini, vitu kama hivyo. Lakini nimejifunza vitu vingi sana katika kazi hii. Niwasihi sana kujenga ushirikiano. Tupendane sana. Sawa eh? Tuheshimiane. Kila mtu amheshimu mwenzie. Ndio maana watu wa masijara wako hapa walikuwa wanashangaa sana mimi nikiwaheshimu na wafuata kwao masijara kuzungumza. Sio kweli? Ile ni spirit nzuri sana katika kazi. Kwenye kazi mkikosa kuheshimiana tu na kutambuana kila mtu na nafasi yake, hakuna kitu kitakachofanyika. Na matokeo yake sasa inaondoka ile, inarudi sasa majungu. Fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Vile vitu tujitahidi sana ndugu zangu, nasema hivyo kwa sababu nafahamu ninachokiongea. Tuonyeshe sura mpya ya Chamwino. Tunashukuru tumekuwa na mwenyekiti wa halmashauri ambaye kwa kiasi kikubwa kwa muda mfupi amesimama imara. Tumekuwa na changamoto hapa ya ukusanyaji wa mapato, lakini ukiangalia hali yetu ya mwaka jana, mwaka juzi tulifanya vizuri kidogo, sio mbaya sana, lakini mwaka jana hali ilikuwa nzuri. Lakini mwaka huu kwa ushirikiano wake Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake, nimeiacha Chamwino sio pabaya sana. Ndugu zangu watumishi, sio pabaya sana. Hatuko vizuri, lakini mambo ya msingi ya kisheria tumejitahidi kuyafanya.
Hatujafika vizuri kwenye mapato kama ambavyo serikali inatuelekeza katika target za serikali, lakini walau ukifananisha na mwaka jana. Lakini hatukufanya vizuri pia mwaka uliopita kwenye masuala mazima ya upelekaji wa fedha za maendeleo mwaka huu, lakini tumejitahidi kwa kiasi fulani, ingawa hatujatimiza lengo la serikali. Angalau sasa tumeweza kwenda mpaka asilimia 58 kwenye miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mkurugenzi. Upande wa asilimia 10 wanawake, vijana na watu wenye ulemavu tumepeleka almost asilimia 80 ya takwa la kisheria tulilokuwa tunatakiwa kulifanya kutokana na mapato tunayokusanya. Lakini hata takwa la kisheria la lishe hatujafanya vizuri, lakini tumepeleka asilimia 66. Mtu alishe huko hapo? Si ni sawa? Lakini kwenye ukusanyaji wa mapato tuna asilimia 71. Mwaka wa jana tulikuwa tuna 59. Kupandisha asilimia hata moja kwenye ukusanyaji wa mapato sio kitu kidogo. Lakini bado hatujafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia trend hii ya mwaka huu, ukaangalia na trend ya mwaka uliopita, ambao mwaka jana tulikuwa tuna asilimia 59 ya kukusanya mapato. Lakini kwenye miradi ya maendeleo tulikuwa tuna asilimia kama 20 na kitu. Lakini kwenye asilimia 10 tulikuwa tuna asilimia ngapi kazina? Kama sijui 10 na ngapi? 18. Sasa ukiangalia improvement ya mwaka jana na mwaka huu, manake Chamwino sasa tunakwenda. Maana yangu nini sasa gia ambayo amekuja nayo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na nyinyi watumishi kwa ujumla, manake hii haikufanywa peke yake tu na mkurugenzi au na watu wachache. Ni nyinyi watumishi wote mlioko hapa. Jipigieni makofi basi kidogo. Maana sasa gia hapo ilipong'ang'ania hapo ndio tunatakiwa isirudi nyuma, iendelee kwenda mbele kumsaidia mkurugenzi kazi. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa tufike kwenye malengo ambayo tumepangiwa kama serikali. Haya niliona niyaseme, niyaainishe ili kwamba msijisikie vibaya mkadhani kwamba hakuna mlichofanya. Mmefanya. Kila mtu kwa nafasi yake. Ni kazi sana hotuba ambayo hujaandika eh? Lakini lingine ambalo ningeomba tusisitize sana, na mkurugenzi atalisemea kwa nafasi yake, nidhamu kwa watumishi. Na lingine la muhimu sana, utoaji wa taarifa za ofisi. Ili siwezi kuliacha kukaa kimya. Mkurugenzi, it's a very big changamoto hapa. Utoaji wa taarifa za ofisi. Unatoa taarifa ya ofisi unaipeleka wapi, kwa nani, kwa kutumwa na nani? Mwenye ruksa ya kutoa taarifa ya ofisi ni mkurugenzi peke yake. Na kama kuna mahala unatakiwa kutoa taarifa, utapitia kwake. Kufanya kazi. Tena nataka nifanye kazi kweli kweli. Si ndio? Lakini niseme tu kwamba ninawapenda sana tu. Na kama kuna mtu nilikupitia katika kipindi changu, nilikupitia kwa sababu ya kazi. Nilikupitia kwa sababu ya kazi, lakini sikukupitia kwa masuala yangu binafsi. Mzee wa TSC, si ni kweli? Kama nilikupitia kwenye masuala ya kazi. Sikuwahi kutengeneza ubinafsi wangu nikaamua kushughulika na mtu kwa sababu ya mambo yangu ya moyoni kati ya mimi na yeye. Hilo sijawahi kufanya. Na nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa namuogopa Mungu sana, na bado naendelea kumuogopa Mungu sana. Kazi zetu hizi, usipokuwa na hofu na Mungu utaumiza watu wengi sana. Mkurugenzi anafahamu vizuri sana tu. Mimi nikiamua kuandika kwa kuumiza, naumiza kweli kweli. Kweli kweli. Mpaka ikabainike kwamba ni uongo, si umehema kidogo? Umehema. Lakini hatuwezi kutenda hayo kwa sababu sisi wote ni watumishi, tuko hapa ofisini, lakini kuna watu nyuma yetu wanaotusubiri. Mimi nikikumaliza wewe hapa, sikumalizi wewe, naumiza watu wako wanaokuzunguka huko nyuma. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niweke rekodi vizuri. Katika kipindi changu Kunitengenezea hiyo takwimu. Sijawahi kufukuza mtu kazi. Sijawahi kumshusha cheo mtu. Aliyefukuzwa kazi amejifukuzisha mwenyewe. Aliyeshushwa cheo kajishusha mwenyewe. Tuwape ushirikiano viongozi wetu. Mna mwenyekiti wa halmashauri mzuri sana. Mzuri sana. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi sisemi kwa sababu upo. Na uzuri wa mwenyekiti mimi nautambua katika kusaidia, maka changamoto kubwa tunayopigana nayo ni kukua kwa mapato. Mkurugenzi, mheshimiwa mkurugenzi, halmashauri ni kubwa sana. Vyanzo vya mapato havitoshelezi running cost ya halmashauri. Wewe ni shahidi, tumekuwa wote miaka 5 jinsi ninavyopigwa pigwa huko, nilikuwa napigwa pigwa huko, unajua. Sasa tukipata mwenyekiti wa halmashauri ambaye anakimbizana kwenye mapato kwa kusaidiana na mkurugenzi, tunataka mwenyekiti gani mwingine? Simpigii debe, kwani 2025 hii? Ila anasema ukweli. Pamoja na kwamba naondoka, lakini mheshimiwa mwenyekiti nasema ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, watumishi wenzangu, tusimame imara, tumuombe Mungu atutangulie kwa imani zetu. Yale maudhi uliokuwa ukiyapata kutoka kwa Masasi, hebu shusha pumzi sasa. Sema Mungu, Masasi hayupo tena. Aya, sema hivyo, Mungu, Masasi hayupo tena. Amtaki, sijakabidhi ofisi. Sawa eh? Kwamba sasa unaanza na Dr. Mashimba. Tumeelewana? Kama ulikuwa umekatika tamaa, kukatika tamaa ukufanyeje? Kukata tamaa, basi hiyo tamaa irudishe ili muweze kumsaidia mkurugenzi. Na ujua mzigo wa hapa, na sitaki ndugu yangu akwame. Ni mtumishi mwenzangu. Otherwise niwatakie kila la heri. Mungu awabariki. Nikipita barabarani msisite kunisalimia na muendelee kuniombea. Kazi hizi ni ngumu, zinahitaji hekima ya hali ya juu, lakini pia zinahitaji maombi. Hata kwa wale ambao hawakuwa wananiombea nirudi, basi kuanzia saizi ombeni niendelee kuwepo.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.